Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillahi wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rijalun qala sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yasunu ismatahum wa irdahum faqal: la tasubbu ashabi, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, wa fi riwayatin wala nisfa. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: man sabba ashabi fa'alayhi la'natullahi wal malaika wan nasi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tunakwenda katika sehemu yetu ya nne katika Suratul Fajri, katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, leo ikiwa ni jioni ya tarehe 1 mwezi wa 7 2025, sawa na tarehe 5 Muharram mwaka 1447 Hijiria. Tunakwenda katika Suratul Fajri. Mwenyezi Mungu anatusimulia namna walivyokuwa watu wa Ad na Thamud, watu waliokuwa na afya nyingi sana. Allah anasema: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wa ta'ala aya hii anaiteremsha kwa sababu ya kuwakumbusha Makuraish ambao walijiona wao ni jeuri sana, wana nguvu, wana uwezo. Sasa ikateremka aya hii katika Suratul Fajri, aya ya 6, aya ya 7 mpaka kwenda aya ya 8 mpaka kwenda aya ya 13 mpaka 14. Tunaelezwa hapa pia vile vile sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hivi hawa Makuraish hawaoni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaangamiza watu wa Ad ambao ni watu wa Mtume Hud. Walifanya maasi sana, walikuwa ni jeuri sana, ambao walikuwa na afya, wana miili mikubwa sana na walikuwa ni warefu. Katika eneo lile hakuna watu waliokuwa na mwili na umri mkubwa na wenye miili kama wale. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema iramadhati al-imad, watu ambao walikuwa na majengo mbalimbali, ambao Qurtubi akasema wakana amru adin wa thamud mashhur indahum idh kanu fi biladi al-arab wa hijr thamud mawjud al-yawm wa amru fir'aun kanu yasma'unahu min jiranihim min ahli al-kitab. Kuhusu historia ya watu wa Thamud na watu wa Ad, Makureishi walikuwa wanajua kwa sababu hawa walikuwa wanaishi katika nchi za Kiarabu, Thamud na Ad. Hijr Thamud ambao hawa ni watu wa Mtume Salih alayhi salam, ambao Hijr Thamud mpaka leo ipo.
Ama huyu Firaun, Makuraishi walikuwa wanapata habari, yasmaunahu min jiranihim, walikuwa wanapata historia ya huyu Firaun na wafuasi wake wakorofi kutoka kwa Ahlul Kitab, ambao ni historia ilikuwa ipo katika Taurati na katika Injili. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema allati, hawa ni wanadamu ambao Thamud na Ad, lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajapata kuumbwa watu, Mwenyezi Mungu hajapata kuumba watu wenye afya, wenye miili mikubwa kama hawa Ad, ambapo leo sisi ili tuwe na miili mikubwa tunakwenda gym, tunakimbia asubuhi, tunajaza miili, na wengine tunajaza kwa kutumia madawa, wengine vyakula, sawa. Lakini hawa ndivyo Mungu alivyowaumba, ndivyo Mungu alivyowaumba, na walikuwa na miili mikubwa sana sana sana. Allah akasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, kabila la Ad hajapata kuumbwa katika kabila lile, yani mithluha yarji'u ila alqabila, lam yukhlaq mithlu qabilat fil bilad quwwatan wa shiddatan wa 'idhama ajsad wa tulu qama. Ni watu ambao walikuwa wana afya, wana miili mikubwa na walikuwa ni warefu sana. Lakini Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliwaangamiza wote sana. Maana yake kaifa faala rabbuka bimadinati Adi Iram au ba'da sahibihi Iram, namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaangamiza watu wa Ad waliokuwa na majengo makubwa ya kifahari. Kwa hiyo tunakumbushwa na sisi leo kwamba tunaona kuna nchi zimeendelea Ulaya, Asia, tunaona watu wana nuclear, sijui watu wana nini, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangamiza anawaangamiza wote. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika hii sura. Allah akasema wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, mnakumbushwa Thamud, hum qaumu Salih, jabu qata'u, yani walikuwa wamekata miji yao vipande vipande. Wakana qad nazala ala ibn Zubair bimakka fakataba lahu bisittina wasqan ya'khudhuha bilkufa. Hapa tunapata fundisho kwamba hawa watu wa Thamud ambao walikuwa wameenea katika miji mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu alikuja akawaangamiza kwa sababu walifanya ukorofi sana sana sana. Qurtubi rahimahullah anasema qala almufassiruna, wanasema wanachuoni wa tafsiri walipoitafsiri hii aya ya 9 katika Suratul Fajri wakasema awwalu man nahata aljibala wassuwara warukhama Thamud, watu wa kwanza kuchonga milima na kuifanya kuwa ni majumba na kuchonga mapicha, kujenga michoro kwenye majumba walikuwa ni hawa Thamud. Fabanau min almadaini 1700 madina, walijenga katika mji wa Madain majumba 700, 1700, yote kulluha min alhijara, yote yalikuwa ni ya mawe. Wa min ad-dur, majumba ya kawaida, wal manazil 2700,000, walijenga majumba 270,000, au tuseme hapana, ilikuwa ni 2,700,000, kulluha min alhijara. Na Qurtubi rahimahullah akaleta aya katika sura ya 15 katika Suratul Hijri, wakanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Watu hawa wa Thamud walikuwa wanajenga na wanachonga milima kwamba ndiyo majumba yao, aminina, kwa amani sana. Wakanu liquwwatihim, na walikuwa hawa watu wa Thamud kutokana na nguvu Mungu alivyowaumba, yukhrijuna as-sukhura, wanayatoa mawe mazito, wayanqabuna aljibala, wanatoboa milima, wayajalunaha buyutan lianfusihim, wanageuza ile milima kwamba ni majumba yao, namna Mungu alivyowapa afya. Wanaingia kwenye mlima, wanatoboa mlima, inakuwa ni chumba na kuwa sitting room, na kuwa ni jiko, na kuwa ni choo, sehemu ya kupumzikia, sehemu ya nini, walikuwa wanajenga namna hii. Na ukienda katika maeneo haya, haya majumba yapo. Ukienda katika mji wa Jordan, sehemu inayoitwa Petra, ambayo mimi nimefika mara mbili, ni kwamba hii sehemu ipo na majumba yapo. Unaingia mle ndani unakuta kuna sitting room, kuna dining room, si kuna nini. Majumba ya matajiri yapo na majumba ya watu wa kawaida yapo. Si majumba isipokuwa ni milima tu, yote ni milima ambayo wametoboa. Yaani ni watu ambao anatoboa, anatoa jiwe. Mungu alivyokuwa amewapa afya subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, afya wakati mwingine inaweza ikamfanya mtu akaweza kufanya madhambi. Sasa Mtume alipokuwa anakwenda katika vita ya Tabuk, alipofika hapa aliwaambia asiri'u saira, tembeeni haraka katika eneo hili, fa innakum, hakika nyinyi masahaba wangu, fi wadin mal'un, mpo katika jangwa ambalo waliloishi watu waliolaaniwa. Masahaba wakawa wanatembea haraka sana sana, sababu ni pahala ambapo wakati wowote adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikashuka. Sasa hawa watu ni watu wa Thamud. Ukienda katika, kama tulivyosema jana, tunakwenda katika suratu Ash-Shams, Mwenyezi Mungu namna alivyowaangamiza hawa watu. Unakwenda katika Washamsi wa duhaha, tunakwenda katika ambayo ni sura ambayo hasa tunayoitaka baadhi ya aya ili tuweze kupata mazingatio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhabat Thamudu bitaghwaha, watu wa Thamud walimpinga Mtume Saleh bitughyaniha. Qurtubi anasema bitughyaniha, ba'u ba'u sababia, kwa sababu ya madhambi yao. Wa huwa khurujuha anil hadd fil isyan, nao walivuka mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bitaghwaha, kadhaba Thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha, ni pale aliposimama yule muovu wao, yule aliyekuwa mbabe. Unajua hata katika kila umma, katika kila taifa wanakuwepo wale ambao wanaongoza katika madhambi. Faqala lahum rasulullah, mtume wao Saleh akawaambia, kwa sababu walimwambia kama we ni mtume wa Mungu, katika hili jabali atoke ngamia akiwa hai, anapumua, anakula, anakunywa, sisi tutakuamini. Mtume Saleh alayhi salam, kwa sababu ni mtume wa Mungu na anayoyasema sio yake, akawa amemuomba Mwenyezi Mungu, yule ngamia akatoka. Faqala lahum, akawaambia Mtume Saleh, naqata Allah, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, ni ngamia ambao Mwenyezi Mungu amemleta. Wasuqiyaha, na haya ni maji yake atakayokuwa anakunywa. Tayari muujiza waliomuomba umetokea. Allah anasema idhimbaatha ashqaha. Qurtubi anasema nahadha ashqaha, akajitokeza muovu wao. Liaqri naqa, akasema mimi huyu ngamia namchinja. Ngamia wamemuomba Mtume Saleh alayhi salam awape muujiza, na umetoka ule muujiza na ngamia yupo pale. Akajitokeza yule mbabe akaambia mimi namchinja huyo, mimi namchinja huyo. Wasmuhu, jina lake huyu aliyemchinja ngamia Mtume Saleh ni nani? Anaitwa Qudar, Qudar ibn Salif, so ibn Saif, ibn Salif, as-sin wal alif wal lam wal fa, Salif, Qudar bidammi al-qaf wa fathi ad-dal wa madd ad-dal, Qudar ibn Salif. Ikawa ndiyo amesema, akawa ameanza kumchinja. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Qurtubi akauliza, wa hal kana wahidan au jamaa, je, hawa waliosimama kumchinja huyu ngamia, je, alikuwa ni mtu mmoja au wote? Kwa nini waliangamizwa wote wakati aliyemchinja ngamia ni mmoja? Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Wameangamizwa watu wote wa Saleh, lakini aliyesimama kumchinja yule ngamia ni mtu mmoja. Qurtubi akasema wa fil Bukhari, katika Sahih Bukhari hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Zam'a Anasema annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, Mtume anasema alimsikia Mtume anahutubu, wa dhakara an-naqata, na Mtume akamtaja yule ngamia wa Saleh, walladhi aqaraha bimaana dhabahaha, na yule ambaye alimchinja akamtaja. Faqala Rasulullah, Mtume akawauliza masahaba, atadri man ashqa al-awwalin, je, mnamjua mtu muovu wa katika watu waliotangulia? Qultu, nikamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Qala, ni huyu aliyemchinja yule ngamia wa Saleh, Qudar ibn Salif. Faqala lahum Rasulullah, yani Saleh, akawa amewaambia mtume wa Mwenyezi Mungu, swali linakuja, limadha udhifa ila alkulli, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka dhamiri kwa wote? Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Kwa nini aliyemchinja ngamia ni mmoja, lakini wameadhibiwa wote? Sawa jamani, chukua mfano, maradhi ya kipindupindu yanakuja, wanasema ni kutokana na uchafu, vinyesi kuendelea. Sasa inawezekana ni kweli kwamba watu wote hawajali vinyesi, sio makini, ni makini, lakini kuna mtu mmoja ama wachache. Je, wamekemewa? Ama kuna mtu ambaye ni muovu, anawanyang'anya watu simu, anawakaba watu, anawanyang'anya. Sawa. Je, huyu kwa nini waangamize watu wengine wakati ni mmoja tu? Sasa wanasema limadha udhifa ila alkulli, kwa nini adhabu hii imejumuishwa kwa watu wote? Sawa. Maana yake faqala lahum rasulullah, faqala lahum rasulullah, mtume wa Mungu Saleh akamwambia, jamani, huyo ni ngamia wa Mungu, msimchinje. Aliwaambia wote wakati mchinjaji ni mmoja, naqatallah. Sawa, huyo ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, wasuqiyaha, na maji yake. Qurtubi akasema dharuha washirbaha, mwacheni huyo ngamia na maji yake, sababu waliposema muujiza ili wamwamini, yule ngamia alipotoka akatoka na maji yake. Pale alipokuwa yule ngamia pakawa panatoka maji, pakawa panatoka maji. Qurtubi rahimahullah, tafsiri nyingine akasema ihdharu naqatallah ay aqruha, tahadharini na kumchinja ngamia wa Mwenyezi Mungu. Bimaana waqila dharu naqatallah, mwacheni huyo ngamia wa Mwenyezi Mungu msimchinje. Sawa. Ukienda katika Suratul A'raf sura ya 7 aya 73, Allah anasema hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi watu wa Thamud, ni alama ya kuwa kwamba anayoyasema Saleh yametoka kwa Mungu kama mlivyomuomba. Kwa hiyo mmemuomba Saleh amtoe ngamia katika hili jabali na ametoka. Fadharuha, huyu ngamia mwacheni. Taakulu fi ardhillah, aendelee kula katika majani katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Wala tamassuha bisu, huyu ngamia msimguse kwa shari yoyote. Fayakhudhakum, wala tamassuha bisu fayakhudhakum, fa'u fa'u sababia, kwa sababu ya kumsumbua huyu ngamia mtapatwa na adhabu kali sana. Kwa ndio maana wasuqiyaha, mwacheni. Sasa hapa Qurtubi anasema fa innahum lamma iqtarahu naqata, hawa walipochagua muujiza wa Saleh kwamba ni ngamia, wa akhrajaha lahum min as-sakhra, na Saleh akawa amemuomba Mwenyezi Mungu yule ngamia akatoka katika jiwe, jaala lahum shirba yaumin min bi'rihim, akawaambia jamani, huyu ngamia atakunywa leo maji, ni siku ya ngamia, asinywe na asichote mtu maji. Walaha shirbun yaumun makani dhalika fashuqa dhalika alaihim, akamwambia haiwezekani anywe yeye. Fakadhabuhu wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur. Faqala lahum rasulullah, yani Saliha, akawaambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Saleh. Fakadhabuhu bimaana kadhabu Salihan alayhi salam fi qawlihi lahum, walimpinga Mtume Saleh katika maneno yake alipowaambia innakum tuadhabuna in aqartumuhu, niwaambieni jamani, mkimchinja huyu ngamia Wote mnaangamizwa. Wakampinga, faaqaruha, wakamchinja. Aqaraha al-ashqa, sawa, alichinjwa huyu ngamia na yule muovu. Kwa faida nyingine, Mtume Saleh alayhi salam katika Quran sura 114 ametajwa mara ngapi? Katika sura 114 Mtume Saleh ametajwa mara 9. Ametajwa mara 9 katika sura 114. Ay faaqaruha, wakamchinja. Ay aqaraha al-ashqa, alichinjwa na mtu ambaye ni muovu. Qurtubi akasema wa udhifa ila al-kulli, kwamba limadha udhifa ila al-kulli, kwa nini adhabu inanasibishwa na wote wakati alichinjwa na mtu mmoja? Asema wa udhifa ila al-kulli, imenasibishwa hii adhabu kwamba wameadhibishwa, wameangamizwa wote, liannahum, kwa sababu watu wa Saleh Thamud radu bifi'lihi, waliridhia kile kitendo, hawakumwambia bana, hapana, acha, kwa nini unamchinja bana, usimchinje, sisi tumemwomba ametokea, basi usimchinje. Akamchinja. Waqala Qatada dhukira lana annahu lam yaqiruha hatta tabahu saghiruhum wa kabiruhum wa dhakarahum wa unthahum. Huyu Qudar bin Salif hakupata ujasiri wa kumchinja hata tabahu, mpaka akaungwa mkono, saghiruhum, wadogo wa pale, watoto wadogo wakamwambia chinja, wakabiruhum, watu wazima wakamwambia chinja, wadhakarahum, wanaume wote pale wakasema chinja, wa unthahum, na wakasema chinja, wakawa wamemchinja. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba siku zote adhabu inawateremkia watu kutokana na dhambi inayofanywa na mtu mmoja na wakawa hawakumkemea. Yaani mtu anaamrisha maovu na watu wanamridhia, wanamuunga mkono. Ikishuka balaa inakuwa ni balaa la wote, kwa sababu walimwachia. Nikupe mfano, ngoja nitoe mfano ambao upo hai, sio mtanielewa kunielewa, sawa. Chukua mfano, kwa mfano tunakwenda kwenye uchaguzi, anatokea mwendawazimu mmoja, maana mimi nawaita ni wendawazimu majanini, sawa. Anaambia sisi hatukubali, kitawaka moto, na watu wanasema ndiyo kiwake, kitawaka moto kiwake. Watu wanaingia barabarani, kinawaka moto, wanadundwa wao, watakaovunjika kucha, mikono, miguu. Yeye mwenyewe aliyowaambia ingieni barabarani yuko pembeni, wala hana wasiwasi. Huyo aliyowaambia yuko pembeni na hawanunulii hata panado, lakini alitakiwa aambiwe huyu mwenda wazimu, kwa nini unawaambia watu wafanye uasi? Acha upuuzi huo, acha upumbavu huo, utaleta madhara kwa watu. Wasimame watu wamkemee, wamwambie maneno, sio kumchekea tu, kumwambia kwamba huyu bana ni jasiri, ana demokrasia. Hakuna demokrasia, kafanye demokrasia nyumbani kwako na mkeo na wanao, sio kuleta upuuzi. Huu ni mfano ambao nimetoa, sawa. Maana siku moja kuna hutuba moja nimewahi kuzungumza msikiti wa Manyema, nimezungumza mambo ukweli. Kwa nini nilizungumza na nukuu tena, na Darsa TV Magomeni wananukuu, nilizungumza kwa nini kila anapokuwa rais ni Muislamu watu wanachonga sana, wanawatukana. Kila anapokuwa rais si Muislamu wanachonga sana. Wakati wa Mzee Mwinyi walimtukana sana pale Dar es Salaam University UDSM kwenye miaka ya 80 na mpaka unakuja miaka ya 90 mwanzoni, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Panchi. Alikuwa anaitwa Mr. Panchi. Kwa yoyote aliyosoma UDSM, mimi sikusoma pale, lakini mimi nilikuwa ni khatibu wakati inapokuwa Msaudi wapo katika mitihani, sawa, walikuwa naambia shekhe, tusaidie hutuba, sisi tumeshughulika, wanafunzi wote ambao wana hutubu wapo busy na mitihani kujisomea. Naambia sawa. Kwa hiyo na hutubu, sawa, nilikuwa napiga deiwaka pale, napiga ndondo. Kwa hiyo ndondo sikuianza leo, sawa, ndondo nimeianza miaka hiyo. Sasa pale karibu na msikiti wa Msaudi Ukielekea kibla upande wa kushoto kuna sehemu ambayo ipo hostel ya wanafunzi. Kuna Mr. Punch aliwahi kumtukana Mzee Mwinyi, alimchora Mzee Mwinyi rahimahullah, bado ni rais rahimahullah, akamchora Mzee Mwinyi amevaa msuli na amevaa singlet, akasema eti ustazi naye Punch. Wallahi wote waliosoma Judaism wanamfahamu Mr. Punch. Sawa, si yupo hai hayupo hai atajijua. Sawa. Aadhana Allahu min Mr. Punch, hafidhana Allahu min fisq Punch. Sawa, alimchora Mzee Mwinyi, lakini Mzee Mwinyi hakujibu. Kaondoka Mzee Mwinyi, akaja aliyemfuatia. Alipotoka Mzee Mkapa, kaja JK. JK wanamtukana, wanamtukana live. Rais gani huyu? Anakaa anacheka cheka tu, anasafiri safiri sana tu. Wale wale wapuuzi, ni mimi nawaita wapuuzi, ni mimi Rusaganya. Sawa sawa, ni mimi Rusaganya, sina chawa wala sina timu. Sawa. Wale wale wapuuzi, anapokuwa ametoka katika nchi za kimataifa, anapoleta budget kupitia mambo mbalimbali, wao ndio wanakaa kwenye vikao kugawana allowance na OT. Angalia, kuna mithali moja ya Kiarabu niwaambieni inasemaje? Chungu lakini kumeza. Chukua hiyo. Mnachukua? Nakuulizeni, mnachukua? Mnachukua hiyo? Kwa Kiarabu inasema alkalbu kalbun, alkalbu kalbun wa in qallatahu dhahaba, mbwa ni mbwa tu, jimbwa ni jimbwa tu, hata ukilivisha mkufu wa dhahabu wa milioni 800 bado anaitwa mbwa. Chukua hiyo. Kwa hiyo ukimaindi we mbwa, sawa. Atakallam min samimi qalbi, from my heart, nazungumza kutoka moyoni, sizungumze kwenye mtandao. Wao unanitukana, mimi sina habari. Yaani unanitukana, unaniongezea afya ya kunywa alkasus na kashata. Sawa. Sasa maneno nilipozungumza kwenye hotuba moja msikiti wa Manyema, jamaa mmoja akamtuma mtu live, Sheikh Rusaganya, nimetumwa kukuuliza siku hizi unavuta? Live baada al-maghrib, siku hizi unavuta? Na jamaa wakati ananiuliza alisimama upande wangu wa kulia, sababu unapozungumza siku moja, siku zote unapozungumza na mimi ujue unazungumza na nani. Macho yangu yana kamera, mwili wangu una kamera. Kwa sababu gani? Kozi ya dawa niliyoichukua mimi pale Madina ina sehemu ya uchunguzi wa kisaikolojia. Alisimama upande wangu wa kulia baada al-maghrib, akaambia, Shekhe, nimetumwa nikuulize, siku hizi unavuta? Nikamwambia, kawaambie sivuti. Ibilisi mwenyewe anajua kwamba sivuti, lakini nishawatoboa. Waambie ninawatoboa za nyuma na za mbele, nitawatoboa tu mpaka waache upumbavu. Hatuko tayari kuona nchi inaharibika amani. Mashekhe lazima tuseme. Sina pipi na mtu, sina kikao na mtu, sina kamati na mtu. Namuomba Mwenyezi Mungu anilinde na kamati ya mtu yoyote, na usiniletee jeuri, sawa? Usiniletee jeuri mimi. Ukinileta jeuri, you are wasting your time with nothing. Tudhayi waqtaka bibalash, sawa? Lakini ukweli lazima tuseme, tunahitaji amani, tunahitaji amani. Na Mtume ameshasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayeamka pale alipoamka pana amani, huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. UN bado haijaanzishwa. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Anazungumza thamani ya amani, anazungumza thamani ya amani katika Sunanu Tirmidhi. Na kama mtu ana wasiwasi amtafute shekhe wake, sawa, amtafute shekhe wake muhogo, ampeleke akaitafute. Na kama haujui mlango, unaambia piga magoti chini uoneshwe. Maanake kuna watu wengine oya oya, sawa, kuna wengine oya oya. Mtume amesema man asbaha minkum, man asbaha, man Man asbaha minkum, man ayu ahadin, yani mtu yoyote ataamka pana amani, muafan fi jasadihi, ana afya kidogo mwilini, indahu qutu yaumihi, anacho kitu angalau chakula kidogo. Mtume akasema ukiwa na neema hizi tatu, amani, afya, una chakula kidogo, hata kashata, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu sawa sawa na mtu ambaye amepewa utajiri, utajiri na vilivyomo ndani ya dunia. Kuna utajiri kuliko afya? Naam, kuna utajiri kuliko afya? Hakuna. Afya jumlisha amani, unapata nini? Utulivu wa nafsi. Unalala njaa lakini una amani. Sasa ipo siku moja tunakuja tunakutana, tumesimama katika kambi za UN, mimi nimeshika kibakuli na wewe umeshika kibakuli, tunasubiri ugali wa kupimiwa. Mwambia Sheikh Rusaganya ulituambia bwana. Naambia yeye niliwaambia tusubiri ugali wa UN. Hapana, upumbavu hatuutaki. Kwa sababu hawa wanaoambia wenzao wakiwashe, hawa huwa wanakimbia Ulaya kwenda kubebwa na wanalishwa. Hafu hivi niwaulize swali. Hivi mwanaume mwenzio anaweza kukuingiza barabarani? Kama we ni mwanaume una sifa ya rujula, mwanamume, oya twende wapi? Wapi? Huku, huku wapi? Lakini mtu anakuambia twende barabarani, nikafanye nini? Ukidundwa tu mwanangu, hata Panado. Hivi niwaulize swali, hivi wakiumizwa hata Panado wanaletewa? Eh? Diclofenac wanaletewa? Maji ya kunywa wanaletewa? Hata unga wa uji wanaletewa? Si unabakia tu? Hapana, tuache ubwege. Sawa, tuache ubwege. Haya, amekuja mama naye wanamtukana, kawakosea nini? Mama kawakosea nini? Nauliza swali, mama kawakosea nini? Nyie mmeshasikia mtu anaulizwa hela yake umeipata wapi? Naam, umeipata wapi? Si watu wamepewa mali zao waliokimbia, si wamepewa akaunti zao? Hivi mtu anakufanyia wema baada ya kuwa ulifanyiwa ukorofi na ubaya, anakupa ihsan, halafu hujali ile ihsan. Waarabu wanasema alkalbu kalbun, chukua hiyo, mbwa ni mbwa tu, jimbwa ni jimbwa tu. Walau qalladtahu dhahaba, hata kama utamvisha dhahabu ni mbwa, mbwa tu anaitwa. Sasa hawa watu wa Saleh waliangamizwa kwa sababu gani? Mtu mmoja tu hawakumkemea. Na sisi anaweza akatusababishia matatizo mtu mmoja tu kwa maslahi yake, anajisikia yeye. Hapana, hapana, lazima tuseme, lazima tuseme. Qudar ibn Salif alisababisha wenzake wote wakaangamizwa na yeye mwenyewe, sawa, na yeye mwenyewe. Kuna watu hao wanaotetea demokrasia kwamba wanataka usawa na haki, ukienda majumbani kwao kwa wake zao wanadhulumu wake zao mpaka nywele za mwilini wanadhulumu, lakini wanajitangaza wao ni watu wema. Hapana, hapana. Waarabu wana ushairi mmoja wanasema, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha anna al-asada yabtasimu. Ukimkuta mbwa, ukimkuta simba amefungua meno hivi, ukamkuta simba kinywa kiko wazi na meno yako wazi, simba, usidanganyike ukasema simba anatabasamu. Tangu lini simba katabasamu? Haiwezekani, haiwezekani. Haya maneno ninayazungumza ni machungu kuyameza, lakini haya nayapigilia hapa hapa. Qudar ibn Salif waliangamizwa watu wa Thamud, mtu mmoja tu. Na ndio maana wameuliza maswali katika hapa Qurtubi rahimahullah akasema wa udhifa ila alkulli, imenasibishwa kwamba waliangamizwa wote. Lesh liannahum radu bifi'lihi, kwa sababu watu wa Thamud waliridhia vile vitendo vyake vibaya. Haya, sasa hapa Imamu Qatada akasema dhukira lana, Annahu lam yaqiruha, kwamba tumeelezwa kwamba huyu Qudar hakuwa na ujasiri wa kumchinja hata tabahu, mpaka akaungwa mkono saghiruhum, na watoto. Si wakati mwingine watoto wanashangilia oya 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 oya, watoto wanashangilia. Wakabiru, watu wazima nao wanaingia kwenye maandamano. Wadhakarahum wa unthahum. Sawa, tunaona katika nchi nyingine za Afrika vurugu zinazotokea, tunaziona hatuzioni? Tunaona katika nchi jirani. Watanzania wenzangu, Allah ni shahidi, sijaenda kwenye kikao chochote na sijaitwa kwenye chakula mlo wowote, kwa sababu mimi sio mshamba wa kula. Lazima mfahamu, mimi sio mshamba wa kula. Ni kweli mimi muha, lakini si mshamba wa kula. Mimi nimeoa Tanga, tena Pangani, wataalamu wa kupika. Unanitishia chakula gani? Mimi sijala chakula cha 5 star au 6 star. Nakula vyakula vimepikwa kipwani. Unanitishia nini? Maana siku hizi hata nikila ugali, yani sijui kama nakula nini, nakuwa kama nakula karatasi vile. Lakini huwezi kunitishia vyakula kwamba tutaweka msosi. Msosi nini? Ukiangalia msosi asili yake ni nini? Msusi. Sasa unaniletea msusi mimi? Unaniletea msusi, mzee wa maokoto? Mimi sipendi msusi wala sipendi msosi, lakini nataka kusema sijawahi kwenda kwenye kikao chochote na wala siendi, na ninaomba wale ambao wanaoandaa vikao hivi kuanzia upande wa mashehe mpaka wengine, from now falyukhriju ismi minhu, kuanzia sasa hivi watoe jina langu. Na hapa ndio nataka niwathibitishie wale wanaosema ninavuta, sijavuta, lakini mwanangu mimi nakupiga za usoni tu. Nasema anachotaka Mungu, sirimridhishi, sitaki status. Nataka status kutoka kwa Allah na kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Haya, fadamdama alaihim rabbuhum, watu wa Salih nini kilichotokea? Fadamdama alaihim rabbuhum, Qurtubi akasema ahlakahum wa atbaqa alaihim aladhaba bidhambihim alladhi huwa alkufru watakdhibu walaqru, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Wa atbaqa alaihim aladhab, akawafunika na ile adhab, bidhambihim, bau bau sababia, kwa sababu ya madhambi yao, alladhi, madhambi ambayo ilikuwa nini? Huwa alkufru, kwanza ukafiri, watakdhib, kumpinga mtume wa Mungu, walaqru, na kumchinja yule ngamia. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasawaha sawa alaihimul arda, baada ya kuangamiza watu wa Saleh, ardhi ilibakia kama hivi unavyoona zulia hapa, ikawa kama vile hakuna mtu aliyekuwepo juu ya ardhi wote. Allah anasema wala yakhafu uqbaha, wala yakhafu uqbaha, ay fa'ala Allahu dhalika bihim ghayra khaifin an talhaqahu tabi'at ad-damdama min ahadin. Mwenyezi Mungu alilifanya hili pasina kuhofia kwamba chochote kinaweza kikamfikia kutoka kwa yeyote, na hakuna. Sawa. Tunakwenda katika aya nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda katika sasa, hii ndiyo hasara. Tunakwenda ni hasara inayowapata watu ambao wanakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yafalu Allahu ma yasha, Allah anafanya atakalo. Allah anafanya atakalo. Ndugu zangu katika imani, nyinyi hamjafika, mimi nimefika mara mbili na nimeona. Nimefika Palestina na nimefika Jordan. Kutoka mpakani mwa Jordan, migration ya Jordan, unaingia migration ya Israel. Ukitoka migration ya Israel, kati ya migration na Israel hapa katikati kuna bonde, kuna jangwa kubwa sana. Lile jangwa ni mchanga mtupu, rangi yake ni kama hii mnaiona njano njano, cream. Ule ni cream tupu, hakuna mto wala maji.
Ni jangwa ambalo ndipo walipoangamizwa watu wa Lut. Waliangamizwa wote, wote. Waliangamizwa wote. Waliofanya ni watu wachache, lakini waliungwa mkono. Waliungwa mkono. Na mimi ndugu zangu nikwambieni, mashehe siku zote tunapokuwa tunapiga kelele tunaonekana wabaya. Na uhakika baadaye kwenye hii kisha kwenda kwenye mtandao kuna watu wata comment, yani kuna watu wanakasirika natukana, kumbe wanajisababishia vidonda vya tumbo. Mimi mwenyewe sina habari. Unapomchukia mtu ambaye hajui kama unamchukia, unajisababishia maradhi ya moyo, kisukari, pressure, afu unakuwa na stress. Na ndio maana wakati mwingine unakwenda hospitali unatibiwa vidonda vya tumbo vipo, lakini hatuoni tatizo. Acha kuwachukia watu bila sababu. Na ndio maana Mtume ametuambia la tahasadu, msihusudiane, wala tadabaru, msizungukane, msisalitiane. Sasa hawa watu waliangamizwa. Waliangamizwa sababu ya nini? Madhambi. Kwa hiyo anapotokea mtu mmoja anafanya madhambi, lazima aonywe. Wanatafutwa watu ambao wataweza kumfikia, lakini kuna watu wengine hata wakionywa hawasikii. Hawasikii. Mwingine anakuambia lazima tuwe na demokrasia. Tunawauliza, hivi Ulaya wana demokrasia? Demokrasia ya Ulaya si ya mtu kutembea uchi, si ndio? Demokrasia ya Ulaya si mbwa anamuoa mzungu, si ndivyo ilivyo? Demokrasia ya Ulaya si wanamume wanaoana? Mpaka wote tunaona ndoa, wanamume wanakwenda kugongana wao kwa wanabanduana. Eh? Mwanamume anabanduliwa, anainama kama yuko kwenye uvungu, anapigwa muogo. Ndio wazungu hivi sasa. Sasa ushenzi ule ndio wanataka watuletee sisi. Naomba haya maneno watafsirie jamani kwa Kiingereza, wayapate wazungu. Mimi sihitaji kwenda Ulaya, sihitaji. Shakwenda kwa Rasulullah, nimeishi kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina miaka 4, nasoma Madina mwaka 91 mpaka 95. Najisomea baada al-maghrib na baada al-asr, baada al-maghrib, ikifika isha naondoka, najisomea hapa. Rasulullah kalala pale kwenye IST gari miaka 4. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unanitisha nini? Ulaya nini? Ulaya sasa sana kwenda Tandale toka Mkunduge. Eh? Unanitisha nini? Kwa Rasulullah Makka, ndani alipozaliwa Rasulullah. Tusimame kwanza. Kwa hiyo watu wa Thamud waliangamizwa kwa sababu walimridhia mtu mmoja kufanya uovu. Kwa hiyo ndugu zangu, madhambi ya mtu mmoja ni sababu. Na ndio maana hata utaona katika mwili kidole kimoja kama kinauma, mwili mzima unauma. Kweli si kweli? Kidole kimoja, wakati kidole kinachouma ni kimoja tu, lakini mwili mzima unauma. Jino ni moja tu linauma, lakini hapalaliki. Mwili mzima unakosa raha, sababu jino ni moja tu. Kwa maana jino moja likishughulikiwa, daktari analifanyia kazi na mgonjwa anafata masharti na maelekezo ya daktari, mwili unatulia na linapona. Kwa ina maana kwamba hawa watu wa Thamud waliangamizwa na Mungu kwa sababu kwanza adhabu ilianza lini watu wa Thamud? Ijumaa tatu walikuwa ni wekundu sana watu wa Thamud. Ijumaa nne wakawa ni weupe sana. Alafu Ijumaa tano wakawa ni weusi. Baada ya kuwa ni weusi wakawageuka ya njano. Baada ya kugeuka njano wakawa ni weusi sana kuliko mkaa. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, Allah akawaangamiza kwa sababu ya madhambi yao. Wala yakhafu uqbaha, wala Mwenyezi Mungu hakujali kitachofuatia. Na hakuna aliyepiga kelele duniani kwamba kwa nini hao, na hakuna aliyejenga jeuri. Wewe unaweza ukafanya jeuri kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini umewaangamiza hao? Firauni alisema mimi ni Mungu, Wa Firauna dhil autad, tutakuja tutamwangalia inshallah katika darsa, tutamwangalia Firauni alivyofanya jeuri. Alikuwa ni jeuri sana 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 sana, mpaka akasema yeye ni Mungu. Nini Mungu alichomfanya? Mungu alimwangamiza. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Allah atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu, atufanyie wepesi wa mambo yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah tunamuomba atupe neema ya amani katika nchi yetu. Yule ambaye ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, watoto kubakia yatima, wanawake kubakia wajane, wanaume kubakia bila watoto, watu kuharibiwa mali zao, ni mtu mmoja huyu ama yeye na kundi lake. Allah unawajua vikao vyao na nia zao, utajua cha kuwafanya. Tunakuachia wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunakuomba wale wanaotoa sadaka, wanafanya khairati, Allah unawajua, wafungulie biashara zao, wanyoshee mambo yao, wape afya njema hawa watu wanaofanya khairati na sadaqat. Ya Rabbi waweke sana, waendelee kufanya khairati ya Rabbal alamin, ya Rabbal alamin. Allah tufungulie riziki zetu, tunyoshe riziki zetu. Kuna watu wana dhiki ya Rabbi, waondolee dhiki zao. Kuna watu wana mazito ya Rabbi, waondolee mazito yao. Kuna wazazi wetu wameshatangulia akhera huko walikokwenda, Allah waondolee uzito wa kaburi. Kuna wale ambao ni sababu ya kuwepo, walikuwa ni viongozi wakisimamia msikiti wa Mwenye Mkuu ya Rabbi, wengine wameshatangulia akhera, wallahi Allah waondolee adhabu za kaburi na waondolee uzito wa kaburi. Na kuna wale ambao bado wapo ya Rabbi, wape afya njema ya Rabbi, wape afya njema na waendelee kufanya khairati ya Rabbal alamin, ya Rabbal alamin. Tunawaona watu wanaofanya khairati na tunawaona mafundi ambao wanatujengea miundombinu kwa ajili ya kutuwekea AC ambazo kihistoria haijakuwepo tangu msikiti wa Mwenye Mkuu kilipokuwa kibanda mpaka leo. Lakini leo tuna madude haya mamilioni, lakini kuna mtu amemwambia Allah, naomba pepo yako, ametoa mamilioni. Allah muongezee mali zake, mfungulie biashara zake, mnyoshe biashara zake, mpe afya njema, mpe kizazi chema kitachofata tabia zake na maadili yake ya Rabbal alamin. Watu hawa wema ya Rabbi waweke sana, waendelee kufanya khairati ya Rabbal alamin, si hapa tu, mpaka maeneo mengine waende wakafanya khairati, wajenge misikiti ya Rabbi na wajenge majumba ya maimamu ya Rabbi, na waangalie mashekhe wanaofanya kazi ya Mungu ya Rabbi kwa uwezo wako na kwa ufalme wako, waangalie waadhini na wafanye usafi ya Rabbal alamin. Allah, sisi wengine tumekuja msikitini, wengine afya zetu sio nzuri, tunatembea kwa sababu ya kutafuta riziki. Allah tuondolee maradhi, Allah tuondolee maradhi na utufungulie riziki zetu ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali zimebaki dakika 5 za swala. Sasa ni saa 1 na dakika 55. Kama kuna swali, ahlan wa sahlan. Naam.
Na swali darasa la nyuma.
Darasa la nyuma au darasa lililopita? Naona mpaka mtu wa Kigoma anacheka naye.
Aisa anafahamu zaidi lugha aliyotumia.
Darasa la nyuma eh? Eti Sheikh unasemaje? Darasa la nyuma eh?
Darasa lililopita
Darasa lililopita haya.
rakaa mbili za kabla alfajiri bora kuliko ni dunia na viliomo, eh? Ndio kauli inavyosema hivyo.
Endelea.
Swali langu linakuja hivi, wakati Mtume anazungumza maneno hayo mwenyewe yupo na yeye ndio mbora wa viumbe wote, alafu vile vile Qur'an maneno ya Allah vile vile yapo wakati anazungumza hivyo.
Sallallahu.
Je, na hivi vitu viwili navyo vinazidi rakaa mbili,
Ndio. Hivyo vitu vingine.
ili Rasulullah na Qur'ani yote iko duniani haya.
Naam. Sawa. Ameuliza swali. Mtume amesema rakaa mbili anazoziswali Muislamu kabla ya salatul fajiri, thawabu zake, ubora wake, fadhila zake ni kuliko dunia na vilivyomo. Swali. Wakati huo Rasulullah yupo hai na Qur'ani ipo hai, si ndio?
Je, navyo vipi? Maana yake ni kwamba kila kimoja kina fadhila yake kwa wakati wake. Qur'ani inabakia pale pale na utukufu wake ambao hauna mfano, anaujua Mwenyezi Mungu. Lakini Rasulullah anabakia pale pale na utukufu wake. Hakuna mwanadamu bora duniani na akhera kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni kwamba thawabu zile zinabakia pale pale. Ni kama vile Mtume amesema, kuna hadithi nimesema, atakayeamka pale alipo nyumbani kwake pana amani, ipo amani, sawa? Halafu ana afya kidogo, halafu ana chakula, yani anga chakula kidogo, hata shilingi 500 ipo jero anayo. Huyu thamani ya hivi vitu ni kama vile mtu amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo. Maana yake ni kwamba ni kama vile mwezi uliopita wa mfungo tatu, yale masiku 10 ya mwanzo ya mfungo tatu, Allah akasema walayalin ashri, na ya pia masiku 10. Yale masiku 10 ya mwanzo ya mfungo tatu, sawa, tuyachukue kuanzia leo jamani. Inshallah mwakani, mwaka 1447 tutakapofika kuanzia tarehe 1 fungo tatu, Allah atufikishe, ni kwamba mpaka tarehe 10 fanya khairati nyingi sana, yani fadhila zake ni kubwa. Yale masiku 10 yanabakia vile vile, isipokuwa usiku wa Lailatul Qadr unabakia pahala pake. Ni bora kuliko ibada ya miaka 1000, ya miezi 1000 ambayo ni sawa sana na miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo ni kwamba kila kimoja kinabakia na fadhila yake, lakini Qur'ani inabakia pale pale. Lakini rakaa alfajiri haziwezi zikaizidi Qur'an, haziwezi zikawa zaidi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ametoa hivyo kuonyesha ile fadhila ya zile rakaa. Na rakaa ya kwanza ya alfajiri unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa pili unasoma alhamdu na qul huwallahu. Ushamaliza tahiyatu, umemaliza tahiyatu, toa salamu, subiri pakimiwe. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Ndio.
Swali la pili,
Swali la pili,
hao wenye kuswali, yani maamuma na watangulia,
maamuma,
kuna ubaya gani? Mara nyingi maamuma wanaenda wanasali wanaenda sawa na imamu au wanamtangulia imamu. Rasuli kakataza vipi juu ya jambo hili?
yani mtu anamtangulia imamu, yani imamu hajaenda rukuu, yeye kaenda.
Au anaenda sawa sawa naye.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithu sahihi, yule ambaye anayemtangulia imamu ni kama punda. Yani ukimtangulia imamu katika tendo ni kama punda, unakuwa kama punda. Kwa hiyo hivi ukimwambia mtu wewe punda atakubali? Lakini akimtangulia imamu, hata kama usipomwita kimoyomoyo, jamaa punda huyo, punda hilo. Swali linakuja, je, punda akiswali swala yake inaswi? Inaswi haiswi, mwachie Mungu. Lakini yule jamaa ni nani? Anaitwa nani? Naam, punda. Sawa. Aya, jana tulifundishana ule uradi, mnakumbuka ule wa jana? Yule Arabi alipokwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Huu uradi Mtume anasema mtu akisoma uradi huu kwa siku, hakuna atakayekuwa amefanya jambo bora sana kwa siku ile kama huyu, isipokuwa yule atakayefanya kama hivyo alivyofanya. Sasa yule bwana alipokwenda akamwambia, Rasulullah, hapa naona Mungu namtaja yeye tu, je, mimi za kwangu vipi? Mtume akawa anacheka tu, akamwambia, sasa wewe sema Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Unasemaje? Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Unasemaje? Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Tumeelewana? Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi. Allahumma arhamni, Allah niteremshie rehema zako. Allahumma arzuqni, Allah nipe riziki yako. Sasa unasemaje wewe kama unayakaria maneno na Mtume amesema ukisema Allahumma ighfirli, Allah anasema naam, nimekubali. Allahumma arhamni, Allah niteremshie rehema zako, Allah anasema naam, nimekubali. Unasema Allahumma arzuqni, Allah nipe riziki, niongezee riziki, Allah anasema naam, nimekubali. Wewe unasemaje hiyo dua? Unaiacha? Usiiache. Kilinge hicho, au sio? Haya, tukakumbushana kuhusu udhu. Tunapokuwa tumemaliza, watu wengi dua ya baada ya udhu hatuleti. Waislamu wenzangu, Rasulullah amewafundisha masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha masahaba. Masahaba na wao kwa uaminifu wao wamewafikishia wale waliokuwa nao matabi'i, na wale matabi waliokuwa na masahaba kwa uaminifu wao wakawafikishia tabi'i tabi'i. Imekwenda mpaka leo mashekhe mbalimbali wanatufundisha. Baada ya kutoa salamu tulete istighfar, Allahumma anta salamu minka salamu. Tulete nyiradi ndugu zangu, hizi mnaziona hizi, Mwenyezi Mungu ameziumba, zina maana hizi. Hizi zina maana hizi. Hapa mkono zipo 15 na hizi zipo 15, jumla ngapi? 30. Ukiongeza tatu hapa ni ngapi? 33. Na Mtume akasema katika moja Mutabarani, Mtume akasema innahunna mustantaqat, hizi zitasema, zitasema. Ulichezea karata zitasema, ulimgusa dem zitasema, ulichati zitasema na mtu, sawa. Hizi zitasema innahunna mustantaqat. Kwa hiyo unasema subhanallah, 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 sawa. Sasa Mtume ametufundisha, anasema atakayetawadha inavyotakiwa kutawadha, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant. Sasa siku hizi ukionekana dua hii unaileta, unaweza kuambiwa hiyo haijathibiti. Mwambie haijathibiti kwako wewe, kwangu niache. Kwanza usimwambie mtu, sawa? Mtume anasema ukiomba dua hii futihat lahu abwabul janna, anafunguliwa milango ya pepo. Dua ya baada ya udhu, fadhila zake. Ashhadu la ilaha. Kuna wengine wakishatawadha maskini, mashallah, anaelekea kibla, anaweka kidole ashhadu la, okay, amenyanyua mikono, kaweka kidole hivi, anaomba ile dua, anatembea. Muache, hayakuhusu. Jamani, mbona naomba hiyo dua? Nasikia baadhi ya mashekhe wanasema haijathibiti. Acha wewe, shughulika na yako, fanya yako. Kuna bajaji nimekuta moja imeandikwa huko, fanya yako, sawa. Sasa ukishaomba ile dua baada ya udhu, unasema Allahumma ighfirli, unasema Allahumma ighfirli dhanbi wa barik li fi rizqi wa wasi' li fi dari. Allahumma ighfir li dhanbi, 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 Allahumma ighfir li dhanbi. Nimeikariri mara saba. Mmeshika hiyo? Hebu tusome kwa pamoja tena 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 tena. Ya pili unasema Allahumma wasi' li fi wa barik li fi rizqi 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 tena, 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 wa barik li fi rizqi. Alafu mwisho unasema wa wasi' li fi dari, wa wasi' li fi dari, wa wasi' li fi dari, wa wasi' li fi dari.
Hii dua tutaendelea kukariri kariri inshallah mpaka wiki ijayo, tutakumbushana kumbushana mpaka maana yake Allahumma ighfir li dhambi, Allah nifutie madhambi yangu. Unamwambia Mwenyezi Mungu baada ya kutawadha na kuomba ile dua, Allahumma ighfir li dhambi, Allah nifutie madhambi yangu. Allahumma barik li fi rizqi, Allah nibarikie katika riziki yangu, katika kipato changu, katika kazi zangu. Allah wawasi li fi dari, Allah nipanulie katika nyumba yangu, niongezee mapana katika nyumba yangu, katika familia yangu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na nyumba nzuri. Nyewe mnasemaje? Nyumba nzuri, usafiri mzuri, jirani mwema. Hadithi katika Musnad Ahmad, sawa? Hadithi katika Musnad Ahmad na katika Al-Mufrad ya Imam Bukhari na katika Sahih Al-Jami wa Sahahu Al-Albani. Mtume anasema inna min saadati almar'i almuslim. Sikilizeni hiyo hadithi vizuri, na nisikia huko. Inna min saadati almar'i almuslim, chukueni hiyo. Hakika miongoni mwa mafanikio ya mtu, yani mtu unasema bana, mambo yangu alhamdulillah, ni mambo matatu. Aljaru salih, kuwa na jirani mzuri, hakukiri na wewe si mkeri. Sio unasema huyu jirani gani bana, wewe unataka yeye awe mwema wakati wewe sio mwema. Ni kuwa na jirani mzuri. La pili, walbaitul wasi'u. Mtume akasema Muhammad, kuwa na nyumba pana nzuri. Mtume akasema walmarkabul hani, na kuwa na usafiri mzuri. Nyewe mnasemaje? Si mnaweza mkasema Rusaganya anaomba nyumba hiyo? Ni Mtume akasema hivyo. Na kwa nini Waislamu akizungumza shekhe maneno sema shehe anaomba nyumba huyo, anaomba nyumba hivi? Kwa nini mna mind mashehe wakifanikiwa jamani? Huyo ni Mtume Muhammad ndio amesema hivyo. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mungu anasema sikukutuma Muhammad duniani isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu. Mtume amesema miongoni mwa raha za mtu mambo matatu: kuwa na jirani mwema na unakuwa na nyumba nzuri, albaitul wasi, nyumba pana nzuri, unaishi na familia yako vizuri, walmarkabul hani, na usafiri mzuri. Unakuwa na mnyama kama huyu aliyepaki hapa, sawa? Maana mimi namuita mnyama huyu, mashallah. Huyu akiondoka sasa hivi Morogoro tu masaa mawili kaondoka huyu, chwa kaingia Morogoro. Unakuwa na usafiri mzuri. Hiyo ni hadithi ya Mtume. Usio kusema shehe anaomba gari, anaomba nyumba. Wallahi, alafu unajua watu wana roho mbaya kwa mashehe. Hivi kwa nini ampendi mashehe wafanikiwe? Sema, bana, umeiona gari ya shehe hiyo? Shanunuliwa huyo. Kanunuliwa na nani? Shapewa huyo, kapewa na nani? Kwa ina maana shekhe akiwa mambo yake mazuri, mnafahamu hapa Shaima, sikuna kituo cha bajaji pale? Si mnafahamu? Sikuna bajaji inapaki pale imeandikwa Sheikh Rusaganya? Si wote mnaiona? Wallahi nakuthibitisheni kuanzia leo, ile sio yangu abadan. Zilikuwa nne, wallahi sio zangu kabisa. Jamaa amependa brandi ya jina kama Messi. Nyinyi mnataka muone wakina Messi tu, Ronaldo, muone wakina Parachichi, muone sijui wakina Pachuti Chuti, lakini ikiandikwa jina la shekhe, shehe katusaliti huyo, shanunuliwa huyo. Sasa watu siku moja pale mwendo kasi, mwendo kasi, ndani ya mwendo kasi imesimama, sema mmoja anamwambia mwenzake, bana, unaiona hilo imeandikwa Sheikh Rusaganya? Ambia bana, Sheikh Rusaganya, ambia zile sadaka zetu zile, ndani ya mwendo kasi, sadaka zetu zile. Mimi sio imamu, sifanye chochote, sadaka zetu bajaji. Siku moja nimekodisha pale, nikaondoka naye, nikamwambia nipeleke nyumbani. Tukafika pale, nikamwambia kuna Wapemba pale mbele kwenye mtaa wa Kondoa pale wanauza samaki. Nikamwambia simama hapo ninunue samaki.
Sasa wakati nazungumza na jamaa samaki, sawa, naambia bwana yule driver, nikamwambia subiri, mwenye bajaji huyu shekhe namuomba jina lake, namuomba namba yake ya simu, nahitaji na maswali yangu. Ambia babangu mimi mwenyewe simjui huyu. Kumbe Rusaganya mwenyewe ndio mimi. Siku nyingine mmoja katika familia yangu nyumbani kamkodisha pale, amempeleka mpaka nyumbani. Anamwambia bwana, sisi ni akina mama tunapenda kuuliza maswali kwa mashehe. Huyu shehe nitampataje namba yake? Ambia mamangu mimi kwa sababu uone, akamwambia mimi nafanya kazi hapa Magomeni sehemu fulani. Akamwambia basi mimi ngoja nitamuuliza bosi atakuletea namba yako. Sawa? Ajue kabisa. Lakini watu wasema, umeiona mashehe? Naona mashehe wale. Bajaji sio yangu. Sasa jamani, hivi mimi nikitembea ukinikuta naendesha Harrier au Wish new model, si utasema shehe huyo? Ah, bana nimemwona Rusaganya huyo. Ah, sio wenzetu wale, ashanunuliwa yule. Si uchaguzi unakaribia ule. Kumbe mtu mwenyewe anakula winga. Sawa. Kwa hiyo nikitembea nakula Hamza Kanun, naonekana shekhe mcha Mungu sana, sahaba huyo bana, au watu wa Mungu bana. Lakini ukipanda gari, ukiendesha gari, shehe huyo. Jamani, acheni kuwa mind mashehe jamani. Acheni roho mbaya waumini. Ukwamba bwana mjengo wa shehe, sema nyumba ya shehe hii. Sema wallahi hii. Ebane. Tu tumekwisha. Hatuna mashehe. Lakini shehe akiomba kodi msikitini, washaanza kuomba. Maana mpaka siku hizi mashehe wanaitwa TRA. Ushapata kusikia jina jipya la mashehe TRA? Yaani si ni watu ukikutana naye tu ana mashine ya kuandikia. Bana, kodi ya mwaka jana hujalipa. Hii hapa 1 2 3. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu kila la kheri. Atupe afya njema, atuweke salama, tufanyie mambo yetu salama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape afya njema mafundi wetu wanaoturekebishia AC, awape afya njema na taufiki waweze kurekebisha mitambo, alafu inshallah kesho kesho kutwa tuanze kupata hewa nzuri. Tusisahau kumuombea dua huyu mtu hapa, tusisahau kumuombea dua. Tumeelewana vizuri? Tusisahau kumuombea dua huyu mtu, ni mtu muhimu sana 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 sana. Tumeelewana zamani? Wale ambao watakaokuwa na ugonjwa wa ngiri, mshipa wa ngiri, swalini nje. Sio kusema zima hiyo. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa vizuri? Haya, inshallah. Aqimi sala.